Naam, warigani wanafamilia wa Mkubwa Media. Pastor Tony Shaboka kiukweli amechafuka kweli kweli, ambapo tunaona jibu ambalo amemjibu shabiki kuhusiana na mkewe Rose Shaboka. Sasa kama unavyojua kulikuwa kuna skendo ambayo ilitrendi wiki kadhaa zilizopita ikimtaja kwamba kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana wa familia kati ya Rose pamoja na mumewe Nick, ambapo tunaona wote hawa ni watumishi wa Mungu na tunaona wanafanya vizuri sana katika huduma zao, lakini sasa ni kwamba ndoa yao iliingia mchanga na wengi walikuwa wafahamu mpaka pale mambo hayo yalipokuja kuvuma zaidi katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kiliwaacha waumini wao kuingia katika sintofahamu na kuuliza kitu gani kimetokea kati ya hawa wote wawili. Sababu kubwa bado haijawekwa bayana, lakini inaelezwa kwamba kuna usaliti ndani yake, ambapo Pastor Nick alikuwa anahusishwa kuwa na mahusiano na Angel Benard ambaye huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anyway, tuachane na hayo. Comment yenyewe ni hipi? Huyu ni shabiki anaenda kwa jina la Nuru Y30 akaandika hivi yule mama naye aliwezaje kumpenda huyu muhuni jamani? Akimuita Pastor Nick muhuni, kwamba yule mama aliwezaje kumpenda huyu muhuni. Sasa Pastor Nick hakutaka unyonge na akaweza kumjibu Nuru kwamba jaribu kudeti mmoja ndiyo utaelewa, na kumalizia na kicheko, kwa maana ya kwamba ajaribu kudeti na muhuni mmoja ndiyo ataelewa, au sio? Sasa ni kitu ambacho tunajiuliza, mbona kama sio majibu ya hekima hasa kwa mtu kama Pastor Nick ambaye ni mtu wa hekima kabisa, kwa nini anajibu kiuni au sio anajibu kimtaa? Sasa mmoja kajibu akaandika, I didn't expect jibu kama hili kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu Nick. Kazi ipo, mama yetu alikosea njia. Ndipo sasa mfululizo wa maoni mbalimbali ya wadau wakaibua tena hii skendo, na nikaona isinipite niweze kuwadondoshia hapa. Mmoja akaandika anajibu kama kijana wa kihuni kweli, huwezi kuamini kama mtumishi wa Mungu. Yani huwezi kuamini. Of course watu wanaamini sana. Yani kama wewe ni star ama ni mtumishi wa Mungu au ni mtu ambaye unatambulika na jamii, unachofanya chochote watu wanakuwa wana react vile unavyofanya, vile unavyozungumza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea sasa, ndio reaction za watu zinaonyesha kwamba mbona anajibu kiuni. Mwingine akasema Mungu ameamua kumfunua, yaani haoni taabu, yani kwa sababu usela ndio kitu anajitia nacho moyo, sio mnyenyekevu. Watu wanataka unyenyekevu bana. Haoni hata sababu ya kumfichia aibu Kristo na mke wake. Unaona hizo reaction. Mwingine akasema sio kama, yani huyo ni mhuni to the maximum. Mmoja akasema alikwambia huyo ni mtumishi wa Mungu, ni nandaziwa akishakaza sauti tu basi. Mwingine akasema kwamba hamna mtumishi hapo na nyie mnapenda kuibiwa sana. Umeamka umeshiba mabaga yako unaposti, haya mkono wa Mungu uwe juu yako. Mwingine akasema ifika mahali mtumie akili sana, hasa nyinyi mama zetu. Kujua mtumishi wa Mungu na mtumishi wa shetani. Sifa za mtumishi wa Mungu moja kubwa ni kuwa kila mara na kuacha na kweli ya mafanikio kiroho sio kimwili. Tena inayouma hasa kama wewe ni Mkristo. Vinginevyo mnajifurahisha na motivational speaker. Kwa hiyo hapo kuna watu wawili. Kuna yule mtumishi wa Mungu, mwingine mtumishi wa Ibilisi. Kwa hiyo huyo mwishoni akamalizia kwamba ni motivational speaker. Mwingine anasema mtumishi wa Mungu ni binadamu kama alivyo wengine. Tatizo kubwa linalowakumba watu wa aina hiyo wengi ni kuishi maisha ya kuwa watu wako too safe na nyie. Wengine hamjielewi, ndio mwisho wake huwa hivyo. Mfano, kuna mmoja juzi hapa aliwaita wanawake wenzie wehu kuwa walizaaje kabla ya ndoa. Watu wakamwambia kaa kimya na wewe una mabinti wawili. Naona hakujibu tena, na ile posti nadhani alifuta. Mwingine sema hivi nyie mnaona huyu ni mtumishi wa Mungu kweli? Huyu ni muuni kama wani wengine. Hilo ni kwetu tu ukajificha na ugumu wa ajira ili wapige pesa aisha, hakuna mtumishi hapo. Mwingine akasema kwamba Maimartha, unaona majibu ya kaka yako? Maimartha akajibu Jesus. Mwingine akasema kwamba nao naamini kaka ni tapeli, kamtapeli mdogo, mdogo wangu wa kujificha kwenye ubaba wa kiroho, shenzi kabisa. Mwingine akasema mimi sioni shida ya Nick, shida ni kwenu ambao mliamini Nick ni mtumishi wa Mungu. Hatari sana, maneno ni mazito sana, na mimi nasoma kile ambacho kipo kinazungumzwa hapa.
Comment zaidi ya 35 walireply. Mmoja akasema da, ukweli mchungu, comment imeshiba. Heri mhuni OG kuliko huyo alijificha kwenye kivuli cha uchungaji walai. Kwamba bora yule muhuni OG, unajua ni muhuni OG. Mwingine anajificha katika miamvuli ya kiroho. Mwingine akaandika, na nyie wadada mnawaamini sana hao watumishi kuliko waume zenu, mnakuja kushtuka ndoa mshaipoteza. Ni kweli wengi wameingia katika changamoto hii. Nadhani labda nitoe somo moja ni kwamba watumishi wengi, mtumishi asiingie sana katika familia. Familia iendelee kivyake na utumishi uendelee kivyake. Kwa hiyo usiingize familia pamoja na utumishi, mwisho wa siku utapoteza ndoa. Wachungaji siwaamini na mume wangu simwamini, hata wazazi siwaamini. Only God. Mwingine akasema kwamba akasema ni handsome, wacha awatafune tu, tukutane paradiso. Ila Rose alijua kumkuza huyu baba kwamba mimi siishi kama mjane, sijui hata kununua kiberiti, kumbe mtu mwenyewe ndo bure hivi. Aisee, shikamoo ndoa. Sasa kwa swali kama hilo ulitaka akujibuje? Yaani swali kama hilo ambalo alimuuliza. Ehe, mwesema wanauliza vibaya, wanataka wajibiwe vizuri. Watumishi nao ni binadamu, wana haki ya kukupokea kama unavyokuja. Maana yake ni kwamba hana makosa Nick kumjibu vile shabiki kwamba ameuliza swali kisela naye amemjibu kisela vile vile alivyokuja. Mmoja anasema wanasamu kama watumishi nao ni watu. Kaa kimya, upaswi kujua, bora hata hii comment maji mtu anakuuliza kwa kejeli afu anataka unyenyekee kumjibu asiye waja, hapana. Anavaa binzari mchungaji kachangamka huyo. Mchungaji na piko kaweka kichwani, anazingatia engo. Mchungaji anazingatia engo, engo ikae mahala pake. Mwingine akasema umeona ile piko kichwani na zile engo ameweka, nimeona. Yani huyu kaka hana hata stara, yule dada atulie tu, atapata mtu sahihi. Haya, naomba nisome hii comment, nadhani ni comment ambayo inaweza ikawa ni ya mwisho zaidi. Alikosea njia, nimeambiwa hiyo Nick ni malaika, binadamu bana. Kwa kuhukumu mbona sio kazi yenu? Huyo achieni Baba Muumba na malaika wake. Kila binadamu ni mtumishi wa Mungu, alitakiwa amkomentiwe hivyo alafu ajitirishe huruma. Utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Na huyo Rose si ndio alikuwa anatushauri wanawake tuvalie wanaume bikini tusiache kwenye ndoa? Imekuwaje? Bikini yake imechanika siku hizi, anavaa machupi ya utajiju ama mtumishi mtumishi. Hatari sana. Akasema kila binadamu mtumishi wa Mungu na mapungufu yapo. Kama mwanamke mwenyewe alikuwa kitenzi kilazimishi, hataki kuondoka mapema kwa ajili yuko kwa perfect ndoa. Mwanaume mwanaume tu. Jaribuni kudate na waone kama yeye mlitaka ajibu vipi, au sio? Kwa hiyo unaona, kamaliza kabisa. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.